Wafuasi wa mchungaji Diana Bundala maarufu kama Zumaridi wamezidi kumkana na kukubali kupata dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, huku wakibadili msimamo wao waliokuwa nao siku za kwanza waliofikishwa katika mahakama hiyo kwamba hawapo tayari kudhaminiwa na kumwacha Mungu wao chini ya jua. Kwa mara ya kwanza Machi 3 mwaka huu, wafuasi 92 pamoja na Zumaridi walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza na kusomewa mashtaka matatu. Mashtaka hayo ni pamoja na kushambulia polisi, kuzuia polisi kufanya kazi yao na kusafirisha binadamu, kosa ambalo linamkabili Zumaridi peke yake. Siku ya kwanza mfuasi mmoja alikubali kudhaminiwa na hivyo kubaki wafuasi 91 waliokataa dhamana licha ya kuwa ilikuwa wazi. Wafuasi hao walidai wapo tayari kwenda gereza la Butimba mkoa wa Mwanza na Zumaridi na kwamba hawatakubali kupewa dhamana na kumwacha peke yake. Baada ya hapo wafuasi hao walibadili msimamo wao wa awali na kuendelea kudhaminiwa, na jana wanane walikubali na kupata dhamana na hivyo kufanya idadi waliobaki gerezani na Zumaridi kubakia 6.
Hawa ni wafuasi wa Mfalme Zumaridi ambao wamefika katika mahakama hii ya hakimu mkazi hapa jijini Mwanza kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo. Kesi hiyo ya Mfalme Zumaridi imeahirishwa hadi Aprili 14 mwaka huu ambapo itakuja kusomewa maelezo ya awali. Kutoka hapa jijini Mwanza katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, mimi ni Richard Makole wa Nipashe Digital.